The president and founder
Rais na mwanzilishi
of Christian Ministerial Training University
wa CMTU
and its partnership.
na washirika wake.
Today,
Leo
on this great day,
siku hii iliyo kuu,
it is an honor for CMTU
ni heshima kwa CMTU
to confer you with this title,
kuthibitisha cheo hiki
which no man will ever take away from you.
ambacho hakuna mtu atakitoa na kukichukua toka kwako.
And this title, it is the honorary professorship
Na hii ni heshima ya uprofesa
in leadership and good governance.
katika uongozi na utawala bora.
From now henceforth,
Kuanzia sasa
you are Professor Doctor Reverend, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
wewe ni profesa katika Baba.
Wow. Jamani, piga makofi mengi mengi. Wow. Sijasikia vigelegele kama vinafanana na leo. Piga kelele. Haya.
It is not only by mouth,
Sio tu kwa kinywa changu,
but we came with a very beautiful certificate.
tumekuja na
Certificate of honorary professorship
cheti cha heshima ya uprofesa
by the authority of the trustees of this institution,
kwa mamlaka Class D ya taasisi yetu
upon the recommendation of its faculty
kupitia uthibitisho wa kitivo
and the management of Tanzania Music Foundation.
na utawala wa MUFAS.
The university does hereby
Chuo chetu
confer upon thee, Ambassador Reverend Dr.
kinathibitisha hili. Balozi Mchungaji Dr.
Jason John Mutash, the honorary professorship in leadership and good governance.
Jason John Mutash, profesa wa heshima katika uongozi na utawala bora.
Jamani, piga makofi mengi mengi sasa.
Clap your hand to Jesus.
Anafanya kazi kubwa ya kujenga mioyo ya watu kiimani katika eneo lake. Leo amepata heshima ya chuo cha Christian Ministerial Training University kumtunuku profesa. Si jambo dogo, jambo kubwa, ni jambo la heshima.
Ongeza makofi tafadhali, makofi, makofi.
Lakini sisi kwa niaba ya serikali tunajivunia Mchungaji Mutash kwa kazi kubwa unayoifanya, na haya utakayokwenda kutunukiwa muda wa baadaye kidogo.
Makofi tena, makofi tena.
Kwa kweli sisi kwenye upande wa serikali tunajivunia uwepo wenu wachungaji, mafadha, uwepo wenu katika jamii unaisaidia serikali kuitengeneza jamii. Sisi tunaoita wananchi, nyinyi mnawaita hawa ni waaminio wenu, mnawatengeneza kuwa watu bora kwenye jamii, kwa sababu Mkristo safi wa EAGT Kiloleli hawezi kuwa mwizi, hawezi kuwa si mwadilifu, hawezi kuwa wa kwanza kuvunja amani, hawezi kuwa hana upendo, hawezi kuwa sehemu ya watu wa ovyo.
Piga makofi tafadhali.
Mkristo safi wa EAGT popote pale, iwe Kiloleli na maeneo mengine, au Mkristo wa dhehebu lolote, huyu ni mtu mwema kwa mujibu wa imani yake.
Ongeza makofi tena, makofi.
Sasa sisi kama serikali tukipata uwepo wenu mkawaeleza madhara ya namna yoyote mabaya kwenye taifa hili, kwa sababu yote yaliyokatazwa na Mungu ndio hayo hayo tuliyokataza serikali. Nimeona vijana wadogo, nimefurahi, nimeona watoto, nimeiona EAGT Kiloleli inakwenda kuwa kubwa, sababu kuna watu wataachiwa utume na unabii humu ndani, si ndio bwana?
Piga makofi na vigelegele tafadhali. Kabisa kabisa.
Lakini amesema mzee wangu hapa, nikakumbuka Methali 16 mstari nadhani 33 kwamba usione mvi, hizi mvi ni
Hekima.
Majina yangu kamili ni Balozi Profesa Jacob Mutash, niseme namna hiyo. Namshukuru Mungu ni leo hii nimepata uprofesa huo. Ni historia ndefu, historia ndefu, lakini nadhani ni vizuri nikaeleza siri ya urembo ni nini, kwa sababu hizi baraka nimeona zimekuja mfululizo tu, sababu PhD ya kwanza nimeipata 2015 kutoka Africa Graduate University Sierra Leone. Professor degree PhD ya kwanza hiyo, Doctor of Divinity. Lakini ya pili kaipata American University USA, Doctor of Philosophy 2021. Alafu mwaka jana 2025 Novemba nikapata ubalozi wa amani kutoka kwa Greenling Global Peace Organization ya Zambia, ambao wameniona tena wanashirikiana na hii CA Christian, hiyo hicho chuo kikuu chote na chenyewe kiko Zambia. Wameiona kazi yangu katika vyombo vya habari, ndio siri kubwa kabisa. Unaweza ukawa na mambo mazuri, kazi nzuri, lakini usipopata mtu wa kuitangaza au kuionyesha kwa watu, utakuwa nayo wewe mwenyewe tu. Sasa ingine itabidi ujisifu mwenyewe, lakini sifa ya kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni shukuru vyombo vya habari vyote vyote kabisa, popote walipo wapokee shukurani zangu nyingi. Wamenitangaza sana, wamenipromote. Hiyo ndio lugha sahihi ya vyombo vya habari, kwa sababu unapopewa airtime ya 1 hour unapata interview, wamekuita wenyewe, wametaka kujua hiki kile na mambo yote hayo. Kama unavyosikia nimejikita zaidi kwenye mambo ya jamii. Mafundisho yangu hayaja tenga watu au kuwagawa watu. Kwa hiyo ni swala mtambuka. Nikiongea ndoa kwa mfano inahusu kila mtu. Nikiongea habari za mazingira inahusu kila mtu. Nikihimiza watu kufanya kazi inahusu kila mtu. Kila mtu kwenye imani yoyote ya dini, itikadi yoyote ya kisiasa. Nimeongea habari za mmomonyoko wa maadili, chanzo chake, athari zake, nini kifanyike, yote hayo nimeongea kabisa. Niseme nilikuwa najitabiria kabisa uprofesa, kwa sababu mambo yote hayo lazima ufanye utafiti wa kutosha. No research, no right to speak. Na ndio maana vyombo vyote vya habari nimetangulia kuvishukuru, nimekuwa vinanipa nafasi kuongea live. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Vinginevyo kama hawana imani na mimi wangesema turekodi alafu tunafanya editing alafu kipindi kitarushwa kesho. Live kabisa, interview live kabisa, vyombo vyote. Mungu awabariki sana. Lakini kwa hiyo hiyo ndio imenifikisha hapo. Sikufanya uvivu tangu 2006 mpaka sasa. Ni vyombo vya habari, ni vyombo vya habari, viongozi wa dini. Nadhani wenzangu mnanisikiliza leo, nimefikia hapa ni profesa, lakini tujue hilo kwamba watu tunaowaongoza wanatusikiliza sana, wanatutii sana, na ndio maana serikali haijafanya makosa, kila jambo wanatushirikisha, tukafikia mahali pa kuitwa wabia wa serikali. Sio wadau, ni wadau wa amani, wadau wa elimu, wadau wa maendeleo, lakini wabia wa serikali, partners, wanajua kwamba serikali inahitaji watu na watu wamejaa katika nyumba za ibada. Watafanya ndivyo sivyo huko, lakini watakutana na mababa wa imani kwenye nyumba za ibada. Sasa wakija kwenye nyumba za ibada wakakuta na kiongozi wa dini hana lolote, ni mchochezi, ni mgomvi. Sasa ndio taifa limeondoka hivyo, kwa sababu ndiye atakayewafundisha watu. Sasa niseme hivyo, viongozi wa dini tufanye kazi yetu vizuri, tushirikiane na serikali yetu. Kwanza tunapoambiwa kuwaombea, utaombeaje watu usiowapenda? Kwa hiyo sisi hatuwezi kujiunga na watu wengine, sisi tunajua tuna jukumu la kuombea serikali na taifa. Kwa hiyo lazima tuwapende, tuwapende kwa sababu ndio mamlaka iliyopo, na Mungu amesema hata hiyo iliyopo imewekwa na yeye. Kwa hiyo taratibu zote zinafuatwa. Sisi viongozi wa dini, swala letu ni kuwaongoza watu vizuri, kutii mamlaka na kuishi kwa amani na tukipenda na sisi kwa sisi. Matokeo yake ndio haya, mimi nimefikia hapa nilipo.
Vurugu unazozisikia nyingi katika nchi,
The destruction and the things that you see in this world, this is
manabii wengi wa uongo unaowasikia
the false prophet that you hear are those who didn't go to Bible school.
ni wale ambao hawajasoma Biblia.
Yaani serikali inapata shida kwa sababu wanatuona tuko kwenye kapu moja wote humo. Mwingine analeta anauza maji, mwingine anauza mafuta, mwingine anauza chumvi, mwingine upako unauzwa. Kwa hiyo serikali ikiwa nje ikiangalia kapu la uchungaji, kapu la wewe inaonekana kama ni watu wa moja. Kumbe wenzetu walichukua shortcut. Hawakutaka kukaa chini wajifunze. Unajua ukijifunza Biblia hakuna watu.
When you learn the Bible, nobody will shook you.
Hata hao unaosikia mtu amesimama madhabahuni anaanza kuwasema watumishi wa mwenzake, anawachambua.
And those people.
Kama huko humu mimi kuhakikisha bado hujajua Biblia. Hakuna mahali popote ambapo mtu wa kiroho anayejua neno la Mungu anaweza akasimama kuchambua.
Piga makofi tafadhali, piga makofi.
Hiyo nafasi kwenye Biblia haipo. Sasa kwa sababu hujasoma neno la Mungu, huna uelewa wa kutosha, wewe unasimama madhabahuni, hasira zile unajihisi ni kama upako. Naanza kuchambua watu, chambua huyu. Yaani huwa wakati mwingine tunaumia. Hawa watu ndio anasimama, alafu hawa watu ambao wanaikosea njia ndio wanafuatwa na umati wa watu. Tuna washirika ambao nao hawataki kukaa kanisani wajifunze neno la Mungu, masikio yako tu kwenye vyombo vya habari. Nabii ameshuka, mpaka mafuta. Yaani utashangaa mshatoroka ibadani, wanamfuata nabii. Nyewe mnakufa, mnaenda kuorodheshwa kwenye kafara zisizo na maana. Hawa watu wote mnaosikia wengi wao wanafanya kafara. Tumekaa mikutano ya kimataifa, tumewasikia watu wakishuhudia walivyoua watu, maovu wanaoyatenda. Na niwaambie kweli, kama nabii uko hapo nisamehe. Kama wewe ufanye tujitangaze, lakini manabii wenzako wengi ni wazinifu waliopitiliza. Kwa hiyo manabii wengi, mimi nimetembea, Mungu amenisaidia, nimekaa nchi nyingi, nimekaa nchi za Ulaya, nimekaa wapi huko, nimekaa. Kwa hiyo nimekaa na watu hawa ambao walikuwa wanafanya hayo mambo maovu hayo, wakawa wanatushuhudia jinsi wanavyofanya. Samahani, nisamehe. Wanadai kwamba wengine dawa wanazopewa, anapewa masharti kwamba kwa mwezi hakikisha amekutana na mabikira 4.
Hii ni Tanzania Habari.